Afe kipa afe beki. Young Africans katika kipindi cha uongozi wangu itakuwa na uwanja wa capacity ya watu 20,000. Afe kipa afe beki.
Tunazungumzia ndani ya kipindi cha muda gani pengine hiki kinaweza kikafanikiwa?
Kipindi cha uongozi wangu ambapo ni miaka 4.
A few moments later.
Ulitoa ahadi utakapochaguliwa ndani ya Yanga ndani ya miaka 4 utajenga uwanja wa kimataifa.
Unaona hilo kutokea kukamilika?
Halipo. Tumebaki mwaka mmoja, mwaka mmoja utajenga uwanja wa kimataifa. Yanga ndio tutakayogombania hapo.
Oya, mzee wa kutema sumu. Njoo. Wanakuita mzee wa kutema sumu.
Niko hapa mzee, nimetulia tena.
Sasa nafikiri hapa chini tulikuwa tumehifadhi risiti bwana ya bwana ya rais.
Ah, hii risiti ya rais. Huyu
Alafu baada ya hapo tukamleta mzee Magoma, nafikiri umeona.
mzee wetu wa faida. Huyu injinia wa mchongo, sijui ni injinia wa kutengeneza nini.
Nini maoni yako bwana?
Mzee yuko sahihi. Mzee Magoma yupo sahihi. Ukitaka kujua, ndio maana huyu injinia aliyoita hawa ni wala miogo. Na yule msemaji aliyoita hawa hamnazo. Kwa sababu mzee anadai ndio mwanachama pekee wa klabu ya hiyo ya Nyuma Mwiko.